Na karibu mtazamaji katika udondozi wa magazeti katika awamu hii ya pili na ya mwisho katika Jambo Tanzania asubuhi hii. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari kuu hapa, makosa 318 yawatia jela miaka 27. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili kwa undani zaidi. Habari Leo linaandika pia Moi sasa yapata benki ya damu. Habari nyingine, wanafunzi wawili wafa wakiandaa chakula. DC amsimamisha mwenyekiti kwa kuchungulia watu usiku. Habari hii inapatikana kwa undani ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Gazeti Mtanzania kama linavyoonekana hapo, habari kubwa, Papa kuruhusu waliooa kuwa mapadri. Askofu Kilaini aupinga mpango huo akihofia kanisa Katoliki kudhoofika. Upungufu wa mapadri katika bara la Amerika Kusini umelilazimu kanisa Katoliki kubadili msimamo wake wa kihafidhina na kuruhusu wanaume waliooa kutoa huduma katika makanisa yake kama padri kamili, linaandika gazeti Mtanzania. Habari nyingine, bwana harusi afariki ajalini akiwahi hukumu ya mama yake. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Mtanzania. Nape asema kuhama kwa Nyalandu kumenishtua, adai sababu zilizotolewa na kada huyo kuhama CCM zinazungumzika ndani ya chama. Asema hawezi kwenda Chadema alipo Lowassa aliyemkataa kwa zaidi ya miaka 10. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 kwa undani zaidi. Nigeukie michezo na burudani. Gazeti Bingwa kama linavyoonekana hapo katika ukurasa wake wa mbele linaandika Mo Banka 99% Yanga, Okwi amtaja wa kumwokoa Omog. Habari nyingine katika gazeti Bingwa, makomando Yanga wakinukisha huko Singida. Lukaku awajibu mashabiki wanaomponda Manchester United. Ukurasa wa nyuma gazeti Bingwa linaonekana hivi: Wilshere apotezea kutoswa kikosi cha England, Azarenka kuikosa Fed Cup, msinivuruge Lukaku acharuka, wajibu mashabiki wanaomponda Manchester United. Mourinho ya mkuta ya Messi na Ronaldo, Juve wajitosa kwa Rafinha. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti Bingwa, mahususi kabisa kwa michezo na burudani. Gazeti la Champion, Simba Sports Club yaipa jeuri Yanga Sports Club. Bombardier ya Magufuli yaipeleka Simba Mbeya. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion lenyewe linaonekana hivi: Ronaldo awatuliza mashabiki, Arsenal ya peta Everton ya kwama Europa. Kwa Fabregas kila kitu kinawezekana. Kazola asema ilibaki kidogo tu nikatwe mguu. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa michezo linaandika wachezaji judo wakamatwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Yanga majaribuni huko Singida, Ismail Juma afariki, kuzikwa leo huko Babati. Dogo Janja aelezea kuhusu ndoa yake. Habari hiyo utaipata kwa undani ukurasa wa 30. Gazeti Mtanzania nimalizie nalo katika ukurasa wake wa michezo, ligi kuu bara ni vita ya Lwandamina na Prim. Patrice Evra aonyeshwa kadi nyekundu kabla ya mchezo. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 30 kwa undani. Jonas Mkude arudishwa Stars. Na sasa ni kibonzo cha Wakudata. Najua ndugu yangu Venance yuko upande huo wa pili, atakikuza kidogo ili mtazamaji na wewe upate kukiona vizuri, na mwenyewe anakipenda kweli. Wakudata anaambiwaje? Huko kuna kompyuta ya kuflashi simu kweli? Anasema sasa huniamini au? Na kama unavyoona huo ni mlango wa choo. Wamefika sasa. Huyu rafiki yake kama amebaki na mshangao hivi, Wakudata anamwambia unamtumbulia nani mijicho? Tumbukiza simu hapo ni flash. Kitendo cha kwenda kuflash simu kwa fundi, yeye Wakudata ndo ametafsiri kama kuflash kwenye choo. Haya, huyo ni Wakudata na kibonzo chake. Ndo tunahitimisha udondozi wa magazeti katika awamu hii ya pili ya Jambo Tanzania. Bila shaka punde tu tutakuwa na Angela Msangi ili kumaliza.